Ili tufanye kazi kwa umoja. Dunia yetu inasema kila mmoja hapa ana mawazo yake, lakini huwa tunadhibitiwa na kanuni au sheria au taratibu ambazo zimewekwa na nchi yenyewe na zikiwa zinasimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa sababu kunakuwa kuna sheria mahali tunakutana, tunakotoka huko kila mmoja na yake, tunapoingia tunakuwa na mambo ya pamoja. Maanake tunatengeneza intersection point ambayo kama tukifanya analysis kwa convergence divergence theory inaweza ikatuambia kwamba tunapo converge tunaongea nini na tunapo diverge kila mmoja anaongea vitu gani. Kwa hiyo cha kwanza ambacho pia Mheshimiwa Rais anatuhitaji sisi sote tuwe, moja ni kufanya kazi kwa ushirikiano, yani kwa teamwork. Hiyo ndio agenda yangu kubwa katika kikao changu cha leo cha kujitambulisha. Kwa hiyo nawaombeni sana kwamba tuendelee kufanya kazi kwa teamwork. Mheshimiwa Mtambule yeye ametangulia hapa, angalau kidogo anafahamu nyayo nyayo hizi kidogo. Maana yake ni kwamba inawezekana asingefikia zaidi mbele kama nyie hamtampa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo mpeni ushirikiano. Wapo baadhi ya watu ambao huwa wanafikiri mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya anaweza kubadilisha wilaya au mkoa. Mimi siwezi kubadilisha, ila mimi na wewe tukikubaliana tunabadilisha. Kwa hiyo hiyo ndilo jambo la msingi katika ulimwengu wa utawala. Na tunapofanya kazi kwa teamwork, hoja yangu kubwa ni nini? Wanasema mtu yoyote ambaye amepewa kipawa cha kuwa kiongozi lazima awe mfasiri mzuri wa dango na rajua katika nchi yake. Whoever called a leader must have ability to interpret vision ya nchi katika reality. Sasa kuna madubasha mengi yameandikwa, lakini sisi kazi yetu ni kufanya interpretation ili angalau haya mambo, hii vision ya nchi yetu sasa iweze kufika vizuri kwa watu wetu. Vision ni kama goal, jambo kubwa, lakini ndani yake tunafikiaje kwenye vision? Lazima tuseti mission ambazo zitatupelekea kwenda kwenye vision. Vision yetu inaweza kuwa tu ni kuona jamii imeelimika, imefanya nini, lakini kwenye mission inajibu neno how tuta reach kwenye hiyo goal au kwenye hiyo vision ya kuwa na kizazi hicho. Kwa lazima tuwe na malengo mahususi, kwa maana specific objectives. Lazima hizo objectives zetu zipimike, ziwe measurable, lazima ziwe attainable, lazima ziwe ndani ya muda fulani maalum, lakini kuwe na realistic sense fulani ambayo katika utekelezaji wetu. Kwa hiyo hili nalo ni moja wapo, sisi kama viongozi lazima sasa tuuelewe Mheshimiwa Rais vision yake na vision ya nchi yetu ni nini, ili mwisho wa siku tuweze sisi kama viongozi tuweze kuinterpret hiyo vision vizuri ya Mheshimiwa Rais. Lakini jambo jingine katika hiyo hiyo leadership, sisi kama viongozi wanasema one among the test ya kutest kwamba huyu ni kiongozi ni ile ability ya kurecognize problem. Ukisha recognize problem, tunajua kwamba wewe kweli unaanza kuwa kiongozi, kwa sababu utakuwa tayari unajua tatizo liko mahali fulani. Sasa ili uwe kiongozi mzuri, wanasema it's better to talk and walk about solutions na sio problems tena. Kwa hiyo hoja yangu ya pili katika kujitambulisha ni kuambia kwamba sisi kama watumishi wa umma lazima tuwe ni problem solvers na sio problem creators. Tukishakuwa tunatatua matatizo, maana yake tutakuwa tumesaidia vizuri kwenye huo mnyororo wa thamani wa kiuongozi kati ya Mheshimiwa Rais, sisi pamoja na wananchi wetu. Leo kwa mfano, kwenye baadhi ya maofisi watu wanalia, anasema mimi kila nikienda kwenye ofisi fulani sihudumiwi. Maana yake ni kwamba inawezekana bado sisi hatujajielewa vizuri katika utumishi wetu, katika kuwasikiliza hawa wenzetu. Jambo la tatu katika hili ni kufanya kazi Kwa kutimiza wajibu wetu vizuri. Fanya kazi kwa commitment na kutimiza wajibu. Kuna kamsemo kamoja wafanyakazi mara nyingi wa mkoa wa Dar es Salaam, kuna muda huwa mnaweza pengine mkajisahau wengine, lakini sio nyie. Wengine wakajiona ni wafanyakazi bora zaidi kuliko wengine walioko kwenye mikoa mingine. Hao kitu kapo. Sasa kwenye commitment msahafu tunaotumia ni mmoja. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa madiwani tusaidiane, lakini na nyinyi pia watumishi, kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni kama mikoa mingine, wala msije mkadanganyika sana. Na ndio maana hata mimi mkuu wa mkoa nikifika hapa nikaanza kuyaona haya magorofa yalivyo marefu, nikaimagine kwamba labda niko juu ya magorofa yale, au nikadhani yale magorofa ni ya kwangu mimi, mjue kabisa kwamba nitakuwa sijatafsiri vizuri falsafa ya kiuongozi ya Mheshimiwa Rais. Kwa na ninyi wenyewe manake tujue kabisa kwamba tumechagua kazi ambayo ni ya kutumikia tu wananchi. Wapo baadhi ya watu wanachanganya hizi concept. Public servant per se hawezi kuja kuwa tajiri. Sijui kama mnanielewa vizuri. Umechagua kazi ambayo huwezi kuja kuwa tajiri. Wewe ukitaka kuwa tajiri leo, lazima utumie mbinu ambazo mwisho wa siku zikikutokea puani usije ukalia. Lakini kwa mtumishi wa umma per se, yani utumishi wake si wa utajiri. Na ndio maana ili uwe tajiri, kubali kuacha kazi. Kwa sababu haiwezekani saa 12 mpaka saa ngapi uko hapa, wakati huo maduka yako yanauzwa Kariakoo. Lazima labda mkubali kwamba mwe mnagawana hasara na wale wauzaji wako, ili ukienda wewe unajisifu kwamba hii ni faida wakati ni hasara. Kwa hiyo huwezi kuwa tajiri. Sasa ukianza kulazimishia utajiri kwamba mimi nimemuona fulani ni tajiri, ndio baadaye utajikuta umeuza open space kwa bwana Mwamsojo kule. Ndio baadaye mtajikuta mmepangisha open space, hela haiendi kwenye manispaa au kwenye jiji. Baadaye mtajikuta mnaenda kusanya service levy, mmepanga mnyororo wenu wa kula service levy, haingii kwenye mfumo sahihi. Baadaye mtajikuta mmepima viwanja 10,000, mnaonyesha viwanja 5,000, vingine vinaondoka. Halafu mwisho unasema mimi bwana ni tajiri. Lakini utajiri ambao huna uwezo hata kuweka hela benki. Yaani una hela, ile hela inaiogopa benki. Ni kama watu huwa wanawaambia kina mama, kuna vipodozi huwa vinatoka wapi huko, si huko wapi huko. Vipodozi gani vile huwa wanavikataza sana? Nyewe mnajua vizuri. Yaani kipodozi hakimtaki polisi, hakiitaki TRA, hakiutaki mpaka, hicho ni kipodozi. Alafu wewe unakuja kujipaka hicho kipodozi. Kitakuachia nini? Kitakuachia nini jamani? Yaani kipodozi hakitaki kumuona polisi, hakitaki mtu wa TFDA, yani wote hawakimtaki. Chenyewe kinataka gari isafirishe iende kwa mpakaji. Mwisho wa siku unapata kitu gani? Unapata kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo ningeomba sana ndugu zangu commitment, kwa sababu ninyi mkifanya kazi kwa kujishusha, mkuu wa mkoa anajishusha zaidi. Mkifanya kazi kwa kujipandisha, mkoa wa Dar es Salaam una modo tofauti kabisa. Hata wakuu wa wilaya hawa nimewaambia, mkifanya kazi separate, kwamba mimi ni mkuu wa mkoa wa Kinondoni, hapa mtafeli asubuhi na mapema. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mkoa, wilaya zenu zilivyokaa bado hata sijazielewa vizuri, lakini nafikiri nitakuja kuzielewa tu vizuri taratibu. Kwa sababu ukienda hapa mbele, ukianza tu kuvuka, kabla hata hujaanza kuvuka madaraja haya, uko Ubungo.
Ukienda hapa wapi hapa mbele hapa upo Ilala. Ukienda sasa, yani mpaka haieleweki sasa. Kwa hiyo ukimfukuza mwizi hapa ukasema mimi nimemanage wezi kwenye wilaya yangu hamna, wanakwenda wanasimama kwenye mataa ya pale fire, alafu wanasema njoo. Wewe mkuu wa wilaya ukienda tu pale wanasema kwani wewe ni nani? Sisi huku tuna mkuu wa wilaya mwingine. Si umeelewa? Ni kama mimi kule Kagera nimetoka, kuna wakati tunafanya operations za kuwakamata watu. Sasa kuna no man's land ambayo ipo kati ya mpaka wa Tanzania na Uganda. Sasa kijamaa kinaendesha mtumbwi kinakwenda kinasimama katikati ya mto Kagera. Alafu anasema njoo. Sasa sheria lile ni eneo ambalo halina sheria. Kwa hiyo anakimbilia pale. Kwa hiyo wamecheza kama mchezo wako. Baadaye ikabidi sasa tukubaliane sasa na wenzetu wa upande wa pili kwamba bwana, hii kitu kikienda hivi tunaomba tushughulike kwa namna hii. Kwa hiyo tukakubaliana na kina Mzee Kagame, Mheshimiwa Rais wa Rwanda, wote, kwa sababu ule mkoa unapakana karibu na nchi kama 4 hivi. Hapo ndipo tukaweza sasa vizuri. Kwa sababu wewe hapa Dar es Salaam, wewe ni mtumishi wa wilaya ya Kinondoni, lakini unaishi Ubungo. Watoto wako wanasoma Ilala. Biashara ziko Temeke. It's the only region with exceptional model ambayo huwezi kuiona mahali popote. Yaani haiwezekani leo kwenye mawilaya mengine, kwa mfano Mheshimiwa mkuu wa wilaya umetoka Mufindi, kwamba mtu alale Mufindi akafanye kazi Iringa mjini, au alale Mufindi akafanye kazi wilaya ya Njombe. Nadhani hiyo moda haiwezekani. Vya mara kwa mara vya umoja kati ya wilaya zenu zote na council zenu zote, ili kuhakikisha mnachokiamua wilaya moja na council moja kinatekelezeka pia kwenye council nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu mnaowahudumia, yani mkisema muite mkutano hapa wote, kila mmoja saa 2 kamili mkutano, saa 2 kamili mkutano, unaweza ukajikuta watu wengine wanakosa. Kwa nini? Kwa sababu mwingine atahudhuria alikoamkia na mwingine atahudhuria alipokuwa kazini. Sasa mtajikuta mtu yule yule anagawanywa namna hii, jambo ambalo linakuwa sio sawa. Lakini hata DMO wa hapa anaweza kawa anatibu watu anasimamia watu wa Kinondoni, lakini watu wengi ambao wanaingia wanakaa Ubungo au wanakaa Ilala. Kwa hiyo ni mkoa ambao una modo zake. Na mimi juzi nilikuwa Zanzibar wakati tunapeleka Mwenge, nilikaa na mkuu wa mkoa mwenzangu wa Mjini Magharibi. Nikamwambia ni vizuri tukatengeneza umoja. Umoja huu ni ule wa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi. Kwa mfano, wilaya ya Kinondoni peke yenu hamwezi kudhibiti magendo. Mnahitaji umoja. Umoja huu kwenye maji huko. Mimi sijui maeneo ya hapa, ila najua nikienda Kunduchi kule nakuta magendo. Ila ukiniuliza Kunduchi ni wapi sikufahamu. Ila mimi najua tu nikienda Kunduchi, mimi nikisema wazee hao wanipeleke Kunduchi nakamata magendo. Sasa ndio hapo tunapokuja kujiuliza kwamba wakati fulani ndio mimi wanajiuliza kwamba unakuta kwa mfano tunasema tunadhibiti mazingira vizuri. Tunasema tuache kuzalisha vitu vya maplastiki hivi. Kwa mfano unakuta kwenye maviwanda fulani makubwa huku mahali fulani yanazalisha, si ndio eh? Yanazalisha. Alafu bahati mbaya sana mimi mtumishi sioni kama kule kile kiwanda kinazalisha hayo tuliyoyakataza. Alafu nikienda mahali fulani kwenye baa nikigundua kuna mziki unapigwa, nagundua haraka sana kwamba hii ni noise pollution. Nagundua haraka sana. Alafu nakwenda nafunga ile baa pale. Haya ni makelele.
Alafu kwenye yale maviwanda pengine ambayo tumekubaliana kwamba yanazalisha madubasha maplastiki na ambayo tumeyafunga kule, kwa kuwa kuna watu wazito wazito kidogo, hatuoni kama ile ni dhambi. Sasa mimi hoja yangu kama mkuu wa mkoa sio kumtetea mwenye baa apige kelele. Mimi hoja yangu ni tusimame katikati, tulichokubaliana kikatekelezeke pande zote. Sasa nikigundua kwamba upande mwingine nyinyi ni wagumu kutekeleza, nasimama na wenye mabaa, kwa mara nyinyi kung'uteni mziki mpaka mwisho. Nikiongea hivi, wapo baadhi ya watu wanasema mkuu wa mkoa huyu ni mchochezi. Sio mchochezi. Kuna mahali nimepagundua mnakosa integrity, na kwa kuwa kuna mahali nimepagundua mnakosa integrity, mimi nasimama na yule ambaye ni mdogo ili akung'ute vizuri, mwende kule na nyinyi mkamwamue na yule kule, kwamba wote tuende pamoja. Ni aibu kwa mtumishi kwenda kwa kizazi cha chini na kuacha kizazi kingine huku tu kwa sababu hawa wanaweza pengine kufanya jambo, kumanipulate jambo jingine, alafu nyie mkaendelea na kazi zenu. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi, tukisema sheria, hoja yangu ya msingi sio itekelezeke nusu, bali itekelezeke kote. Si kama naelewa ndugu zangu, itekelezeke wapi jamani? Itekelezeke kote. Kama tunasema kweli hii ni sheria, basi tuanze kote, itekelezeke kote, kwamba hapa hili ni kosa na hapa hili ni kosa. Kwa mfano, moja ya mikoa ambayo mimi nimewahi kuhudumu inayohitaji akili nyingi kuliko nguvu ni mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kwamba na siku chache. Sijui kama hapa Dar es Salaam bunduki huwa zinaweza zikawa na maana kubwa sana pengine kuliko mikoa mingine. Kwa nini? Kwa sababu askari hawa wanaweza kuwa 5,000. Population hapa ni milioni 6. Kuua watu milioni 6 pia sio rahisi. Lakini risasi zako zikiisha lazima watawakanyaga wote. Lazima watawaua wote. Sasa kwa mfano, mavijana wa bodaboda haya wakipaki hapa wanasema wrong parking, si ndio? Paki hapa wrong parking. Kuna sheria ile mnayo. Nasema ukikamatwa umepaki wrong parking unalipa 50,000. Hapo pikipiki yako ile inaingizwa kwenye kirikuu. Kuingizwa kwenye kirikuu ni 20,000. Ikienda yadi 30,000. Kwa hiyo inatoka kwenye 50,000, 70,000, alafu 100,000. Sasa mimi mkuu wa mkoa sina tatizo na hiyo sheria mlionayo nyinyi kama council, mlionayo kama jiji, mlionayo kama manispaa, wala I don't bother on it. Hoja yangu mimi ya msingi, twende mguu kwa mguu, mnionyeshe namna mlivyotumia pesa ya halmashauri, pesa ya council kuinvest kwenye parking. Nikigundua kwamba mmeinvest vizuri kwenye parking, manake ndio nitakuja nitasema kumbe hawa vijana wanajipa upofu wa kukosea wakati serikali imekusha invest sana kwenye parking ambao ni ninyi wenyewe watu wa jiji. Wanasema don't give an order that can't be obeyed. Unapotaka sheria yako iwe obeyed vizuri, basi weka yale mazingira. Sasa kwa mfano, nimepita pale mitaa ya Lumumba pale, wanasema mkuu wa mkoa, sisi hatuna tatizo na kupaki hapa, hata kesho hapa tunaondoka, hata leo, hata sasa hivi tunaondoka, lakini mkuu wa mkoa, naomba utueleze kwamba hapa hamna parking au pana parking. Nikawaambia hapa hamna parking. Wakasema sawa. Haya magari hapa yaliyopaki hapa yenyewe yana kibali cha parking au hayana parking? Nikasema wana vibali vya parking. Wakasema kwa hiyo magari ni ya maana, bodaboda hatuna maana. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kwenye testimony ya kisheria ni kwamba unapotengeneza sheria ya wrong parking na kila kitu, maanake ni kwamba kwenye eneo hilo lote iwe ni zone ya wrong parking. Ikionekana kwamba magari yamepaki, bodaboda atauliza, na hiyo ndiyo critical thinking and argumentation. Na yeye ana draw conclusion kutoka kwenye hiyo premises ambayo nyinyi wenyewe ndio mmeiseti. Na ni thinking ya kawaida kabisa ambayo unaweza ukathink hypothetical or categorically.
Kwenye reasoning ya kawaida kabisa ya hesabu za kawaida kabisa kabisa. Sasa kwenye hiyo thinking ya mtu wa kawaida lazima wewe mwenyewe pia ujiweke humo ndani, alafu uone je, ni kitu gani hiki kinaamuliwa, ili mwisho wa siku nyinyi waheshimiwa madiwani pamoja na council kwa ujumla, mnapotunga hizi sheria zenu, mtunge sheria inakuwa ni nzuri sheria kwa sababu mmetunga, lakini ogopeni sana sheria ambayo wewe utapata 20% ya mapato yake, 80 utakuwa umetunga sheria ya kunufaisha watu wachache.